Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV.
Mtazamaji wa Fadhaget TV, TV bora kabisa duniani, na kauli mbiu yetu ni maarifa kwa jamii. Leo tuangazie ugonjwa wa UTI, miongoni mwa magonjwa ambayo yamekuwa yakiwasumbua wasichana wengi sana. Nenda mashuleni huko utastaajabu ya Musa. Ugonjwa huu umekuwa ni kero kubwa sana kwa wanafunzi wengi. La hasha, si kweli, hata kama wanaume na wavulana huugua ugonjwa huu pia. Kula nanasi mara kwa mara ni mbinu nzuri kabisa katika kudhibiti maambukizi katika njia ya mkojo. Kwenye nanasi kuna kimeng'enya muhimu sana ambacho kinajulikana kwa kitaalamu kama bromelain. Katika utafiti mmoja, watu wenye UTI waliopewa hii bromelain sambamba na antibiotic zao walifanikiwa kuondokewa na maambukizi ya UTI. Kula vipande 3 mpaka 5 vya nanasi kila siku kutakuweka mbali na ugonjwa huu. Kunywa maji safi na salama kila wakati. Kama unasumbuliwa na UTI au inakutokea unapatwa na kama unasumbuliwa na UTI au inakutokea unapatwa na ugonjwa huu mara kwa mara, basi hakikisha unakunywa maji ya kutosha kila siku, walau glasi 8 mpaka glasi 10 kwa siku. Ni maji yenye joto la kawaida, yani yale ambayo hayana ubaridi. Mara nyingi mtu mwenye UTI huwa ana upungufu wa maji mwilini, na ikiwa atauchunguza mkojo wake atauona ni wa rangi ya njano. Kunywa maji ya kutosha kila siku, na ni kama matokeo yake ya bakteria wote wanaokupelekea upatwe na UTI watalazimishwa kutoka nje ya mwili kupitia mkojo utakaopata kutokana na kukojoa mara kwa mara. Twende kwenye kitunguu saumu. Kitunguu saumu ni mojawapo ya tiba mbadala ya nguvu katika kutibu maambukizi kwenye njia ya mkojo. Ni dawa nzuri dhidi ya bakteria na virus, kwa kuwa moja ya kazi ya kitunguu saumu ni kusafisha mkojo. Basi ni dhahiri inafaa sana kutibu katika UTI. Namna ya kukitumia: chukua kitunguu saumu kimoja na ukigawe na uchukue punje 6, menye punje moja baada ya nyingine na kisha ikatekate vipande vidogo vidogo na kisu, kisha meza kama unavyomeza dawa nyingine yoyote ile, na maji vikombe 2 nusu lita kila unapoenda kulala kwa siku 7. Pia tumia ndimu ama limao. Weka vijiko vikubwa 3 vya juisi ya limao au ndimu ndani ya glasi moja ya maji robo lita na unywe yote. Fanya zoezi hili kutwa mara 3. Unaweza kuongeza asali vijiko vikubwa 3 ndani yake. Mchanganyiko huu wa limao na maji ya uvuguvugu utakuondolea maumivu yanayotokana na UTI na hata kuzuia kutokwa na damu kama matokeo ya maambukizi ya UTI hasa kwenye kibofu cha mkojo. Mpenzi mtazamaji wa Fadhaget TV, naamini ya kwamba kupitia somo hili leo tumekujenga na umejua ufanye nini ili uweze kuepukana na ugonjwa hatari wa UTI.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.